Na mtazamaji wa Healing TV Network na ukurasa wetu wa Nabii Joe Healing Network. Nadhani kama nilivyoweza kukwambia kwamba leo tumekuwa na tukio la baraka sana, tukio ambalo linaenda kumpa Mungu utukufu. Kama nilivyoweza kukuambia na kama jinsi unavyoweza kuona, tuko pamoja na baba yetu wa kiroho Nabii Joe pamoja na wanawe wa kiroho wakiwa wanaendelea kuchukua hiyo mizigo, wakiwa wanaendelea kupakia moja baada ya jingine. Lakini tunayo nafasi ya kuzungumza na baba yetu wa kiroho. Tega sikio ujue tunazungumza naye nini. Tuko na baba yetu wa kiroho mahali hapa ambaye tutazungumza naye aweze kutueleza kwa uzuri kabisa. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen. Pole na kazi, hongera pia.
Asante. Asante.
Na tumeona hili limekuwa tukio lako endelevu, limekuwa tukio la baraka, lakini kuna watu wanakutazama sasa, wengine wanasema mambo haya mmekuwa mkiyafanya kama kujionyesha kwa watu.
Ndio.
Mtu kama huyo na mwenye mawazo hayo unamwambieje kwanza?
Hatujionyeshi kwa sababu tunamtumikia Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Luka, kitabu cha imeandikwa hapa Luka sura ya 6 mstari wa 38.
Mstari Yes.
Biblia inasema kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu.
Yes.
Kwa hiyo tunapotumika hivi, tunatumika kwa ajili ya Mungu, sio kujionyesha.
Yes. Yes.
Hatupo kwa kujionyesha, ila tunauonyesha upendo wa Kristo kwa watu wengine.
Yes. Yes.
Tunauonyesha upendo wa Mungu kwa watu wengine. Hasa wakati huu wa Pasaka, tunataka wale ambao hawawezi labda kugharamia vyakula au kusherekea, tuwawezeshe na wao washerekee.
Yes. Yes.
Kwa hiyo hatujionyeshi, tunafanya kazi ya Kristo.
Amen. Na tukio hili baba, limekuwa ni tukio endelevu au ni kwa mara moja tu kama hivi?
Ndio. Ni toka mwaka wa 2016 17 nimekuwa na huduma hii kwa ajili ya wazee na wasiojiweza. Kwa hiyo ni endelevu.
Tunasema kila jambo unalofanya linakuwa na baraka, linaleta baraka kwa mtu.
Ndio.
Wewe baba umekuwa kiongozi wa kufanya jambo hili lenye baraka. Labda unaweza ukatushuhudia kwa kifupi sana, hata kumention kwamba umebarikiwa kwa namna gani tangu ulipoanza kufanya tukio kama hili.
Nimebarikiwa kwa sababu nafanya kazi ya Mungu.
Amen.
Kwa hiyo ziko baraka ambazo Mungu amenibariki nyingi tu. Kwanza kuwa na afya njema, hiyo ni baraka.
Amen.
Kuwa na afya njema ni baraka. Nimebarikiwa.
Amen.
Ndio.
Amen. Na unawaambiaje sasa na kuwashauri watoto wako wa kiroho ambao wanakutazama wako mbali na hapa, lakini pia kuna wale ambao wanakutazama wanatamani na wanawiwa kufanya jambo kama hili?
Upendo sio maneno, upendo ni matendo.
Yes.
Unaposema habari ya upendo, basi tuone ukitenda. Kwa hiyo nawashauri wana Soul Healing wote na Wakristo wote popote wanaponisikiliza, upendo sio maneno, upendo sio matendo, sio maneno bali ni matendo.
Yes. Yes.
Kumtumikia Mungu sio kuzungumza kwa kinywa tu, ni kuonesha kwa vitendo.
Yes.
Kusema kwa kinywa alafu utendi ni tabia za Kifarisayo. Na Yesu alisema kwamba jiepusheni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo, maana Mafarisayo wanazungumza, wananena sana, lakini kwenye eneo la utendaji hawapo.
Yes. Na hawapo kabisa.
Na Biblia inasema ya kwamba matendo yenu yasipozidi ya waandishi na Mafarisayo, hamtaweza kuingia.
Asante sana baba.
Yes.
Nashukuru sana baba. Mtazamaji wa Healing TV Network, lakini pia na ule ukurasa wetu wa Nabii Joe Healing Network. Kama ulikuwa huwezi kufahamu, sasa huyu ndio Nabii Joe mwenyewe. Yuko hapa pamoja na wanawake wa kiroho, watoto wake wa kiroho, ili kuweza kuhakikisha wanatimiza jambo hili. Endelea kuwa pamoja na sisi, tuko pamoja na wewe mpaka pale tamati ambapo tutaweza kuhitimisha tukio letu la leo. Usisahau uko na mimi mtangazaji wako Junior Jacob. Shalom, we love you.